Kwa moja katika kaunti ya Trans Nzoia akiwa katika majengo ama nje ya majengo ya ofisi ya kamishna wa kaunti hiyo, na kuna taarifa njema kwamba vieuzi vitapatikana. Labda pengine tunazungumzia lita ngapi za vieuzi ama chupa ngapi za vieuzi zitakuwa zinasambazwa vipi katika kaunti nzima ya Trans Nzoia? Kwako Collins Shitiabayi.
Rashid, ni lita zaidi ya 5,000 ya vieuzi ambavyo vimewasili katika makao makuu ya kaunti ya Trans Nzoia ambazo zitapelekwa katika maeneo ya vitongoji duni ili wakazi wa vitongoji duni ambao hawana uwezo ya kununua vieuzi watapata fursa ya kupata vieuzi hivi bure kwa serikali. Na pia kuna wale wakazi ambao wanapanda magari kutoka katika vituo vya magari. Pia kamishna wa kaunti amesema kwamba ni maeneo ambayo yatawekwa katika vituo vya magari na pia katika afisi za serikali na pia katika vituo ambavyo wanabodaboda wanawashukisha wateja wao. Vieuzi hivyo vitakuwa vikiwekwa katika eneo hilo. Na kamishna aliweza kuzungumza na waandishi wa habari ambapo vieuzi hivi vilikuwa vimeletwa, na amesema kwamba serikali itawachukulia hatua kali wale ambao watapatikana wakijaribu kuuza vieuzi hivi ama kuchukua nafasi fursa hii kujaribu kujitafutia pesa kwa kuuza vieuzi nini ambayo serikali imetoa bure. Wanasema vieuzi hivi malengo yake kuu ni kuhakikisha kwamba viwango vya maambukizi katika kaunti ya Trans Nzoia hakuna maambukizi yoyote ambayo yanaletwa, na pia kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Hebu tumsikize kamishna ambapo ametoa onyo kwa wale ambao wanataka kuuza vieuzi hivi.
Watapewa. Kama ni kwa police lines, tuko na county police commander. Wale watu wetu wa slums, tuko na uongozi katika slums, tutakuwa tunawapatia na hao wenyewe watakuwa in charge. And kwa sababu hazitoshi, itakuwa ni very unfortunate if anybody thinks at njia zingine, but we are going to ensure that hizi vitu zimeenda tu kwa wananchi na wananchi wenyewe wakuwe in charge.
Ni kamishna ambaye ametoa wito kwa wananchi pia kuwa macho, wale ambao watapatikana wakiuza vieuzi hivi waweze kuripoti kwa maafisa wa usalama ndiposa waweze kuchukulia hatua. Malengo kuu ya vieuzi kuletwa katika kaunti ya Trans Nzoia ni kuwapa fursa wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kuweka usafi wa hali ya juu ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona katika eneo hili. Na pia kamishna amesema kwamba hivi karibuni kuanzia hapo kesho, wale watu ambao watakuwa wakisafiri kuingia katika kaunti ya Trans Nzoia watakuwa wakipokea vipimo katika mpaka wa kaunti ya Trans Nzoia na mpaka wa kaunti ya Uasin Gishu kupimwa joto, na iwapo joto yao itakuwa katika hali ya juu watapelekwa moja kwa moja katika hospitali ili kupata vipimo vile vya virusi vya korona. Kama hawatakuwa nayo, basi wataruhusiwa kwenda nyumbani. Pia ametoa wito kwa wale ambao wanapenda kusafiri kutoka katika maeneo ya mjini kuja katika eneo hili wasitishe safari hizo hadi wakati ambapo taifa litakapodhibiti maradhi ya korona katika taifa hili. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi,